Mfano tuna msimu mpya unakuja. Sasa hizi Simba wanaandaa malengo ya msimu mpya unaokuja. Yaani tunaachana na msimu tuliotoka nao, msimu wa kilawama, wa kelele, wa nini, na malengo na msimu mpya. Moja, malengo yanahitaji hicho kinachokupeleka. Nitumie mfano wa kawaida tu, wa kawaida tu katika maisha. Mtu anayekwenda Tanga saizi, mji mtukufu, napenda kuutaja, mtanisamehe.
Haina noma.
Mtu anayekwenda Tanga saizi akatumia baiskeli atatumia siku zake 3. Kama mahitaji yake ni siku 3 kwenda Tanga atafurahia baada ya kufika, si ndio?
Ndio.
Mtu anayekwenda kibiashara atatumia ndege, anahitaji dakika 25 kwenda wapi?
Tanga.
Wote wanafika hao.
Ndio.
Na kuna mtu anatumia pikipiki atatumia siku moja nzima, ndio eh?
Yes.
Kila jambo lina wakati. Angalia mfano wa kawaida tu, wa kawaida katika soka. Wamisri wamepokelewa kama wafalme nyumbani kwao. Hakuna rekodi yoyote inaonyesha Wamisri waliwahi kucheza hatua ya makundi, haipo. Ndio timu mimi kumbukumbu yangu miaka 25 iliyopita walikuwa wanajiuliza Afrika na waona watu wakenda kombe la dunia, mbona Misri isifanyaje?
Sioni.
Lakini Uingereza angetoka hatua ile wangelia vibaya mno. Sijui umenifahamu. Kila kitu kina malengo.
Nimekumanya.
Malengo ya Simba Sports ni kuwa bingwa wa Champions League, bingwa wa Federation, au tumefeli katika malengo tucheze fainali ya Champions League. Unaangalia sasa nani na nani tulikuwa naye. Kwa mfano nitumie mfano mdogo tu.
Yeah.
Mfano ulikuwa na Kamara ambaye mwalimu wa kumwamini kwa muda mwingi sana. Ulikuwa umuoni mchezoni. Huwezi kuendelea naye katika safari hiyo. Maana yake kama malengo ya jana yalimshinda Kamara, malengo mapya anaweza kukabiliana nayo. Baada yake utaondoa kina Kamara na wengine na utaleta watu Nimeanzia hapo kwamba Simba ni klabu ambayo mimi jamani sijapata kuona timu ina malengo makubwa kuliko Simba.
wengine. Kama Simba.
Isipokuwa uwajibikaji wa malengo na siasa za mpira wa Tanzania ndio zinafanya malengo ya Simba ionekane ni ishu ya kawaida sana. Acha nitumie mifano mingi mingi kwa sababu muda mrefu sijakaa katika media.
Yeah.
Kuna vitu vilinikera vikapita, nikasamee, nikafanyeje. Sio dhambi kukumbusha hivyo vitu.
Kumbushe bwana, kwa sababu umetunyima ladha muda mrefu.
Mfano mdogo, ukichukua mechi moja kati ya Simba na Yanga ilikuwa ina hukumu nani awe bingwa wa ili kombe. Mechi moja tu kati ya Simba na Yanga ilikuwa inakwenda kuhukumu nani awe bingwa katika ili kombe. Alifunga mwalimu goli.
Ndio.
Alifunga mwalimu goli. TFF wakasemaje? Goli halali. Wakabidhi Simba, afu tusomeni namba hapa kwa pamoja. Wape Simba lile goli. Wanakuwa na pointi ngapi? 3.
Yeah.
Tofauti yake na bingwa ni pointi ngapi?
Mbili.
2. Kwa hiyo alipaswa bingwa kuwa nani? Watajibu hawa sasa. Wewe waache wajibu kwenye komenti, huwa wanatukana. Mara nyingi mimi nina bahati mbaya sana vipindi vyangu natukanwa sana, nasema nishazoea. Nini makusudio ya kukwambia haya? Marathon yetu ilituonyesha tuna haki ya kuwa machampion. Lakini mambo mengine ya kawaida ya kibinadamu hayafai Mwinchumu na wenzio wakaonekana wamekosea sana. Mimi siko hivyo.
Yeah.
Mimi kwangu mpira sio mchezo wa hasira.
Samu kidogo. Ni kama walitoa TFF walisema kwamba goli ni halali. Na kuna baadhi ya watu wanatoa ushauri wao kwamba kama wakiwa wanatoa adhabu basi na ile adhabu ambayo wanaizungumzia iwape faida timu ambayo imenyongwa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kitu kama hicho kitakuwa vizuri zaidi?
Ngoja nikueleze jambo ambalo pengine hujalijua na watu wengi wanalijua akiwa wanaficha.
Yeah.
TFF hawako tayari kufanya jambo ambalo litawaudhi watu wanaowamoniti, hawako tayari.
Kivipi?
TFF inamonitiwa, hili liko wazi tu. Yaani siku nyingine wakiniuliza Hapo ndo dhambi inapoanza, kuanza kutaja nani anamoniti TFF.
Na nani?
Watatumia maarifa na wakiona linawakera, mimi wanaweza kuniita hapo, naweza kusema TFF inatumika. Kwa nini inasema inatumika? Ngoja nikwambie lugha za Kiswahili cha kawaida, ndio maana mimi napata tabu sana na hii social media. Wewe ikiwa umekulia Buguruni kwangu mimi na umezaliwa Buguruni, ukenda kuwa hakimu pale Buguruni, watoto wa Buguruni afungwi hata huyu. Unajua sababu?
Hapana.
Kila atakayeletwa mahakamani alikuwa rafiki yako, alikuwa shemeji yako, umeona tumecheza pamoja na namjua. Utalazimisha kuvunja haki. Ni sawa?
Hapana.
Ndio utavunja tu. Yaani kwa haki unatakiwa unyooshe. Wewe utavunja, ni rushwa hiyo. Wewe ukishtakiwa ukaja mahakamani ukanikuta mimi. Wewe unaanza kucheka kabla hujafika mahakamani, unaamini Sefu hawezi kufanya nini? Kwa sababu tunaheshimiana. Mimi nitatumia ila yoyote kwa sababu mimi ndo nitakuwa na haki ya mwisho, labda rufaa ikupeleke sehemu nyingine. TFF kama haina maagizo, nitakukumbusha jambo moja. Miaka miwili iliyopita Yanga waliruka geti mara 27. Sio mechi tu na Simba. Mara 20 Kwa mujibu wa TFF wakawa wanapigwa faini.
Na saba.
Watu wakatoa maoni, jamani, hawa wanaume mkiwapiga faini ya milioni 10, kuna mwendawazimu mmoja tu anavuta bangi anapenda Yanga.
Anamiliki gorofa Posta atalipa? Ondoeni hili cha kufanya, kama mnapiga faini kweli, basi iwe ni kupokonya pointi 3, jambo lishe. Umeona imetungwa hiyo? Walipoulizwa kina Boimanda, Boimanda amekuwa mtu wa ajabu sana. Acha niseme tu, mimi sina woga katika hilo. Boimanda akajibu, unajua tunatunga kanuni kulingana na FIFA. FIFA haijakataa kupora pointi katika vitu ambavyo havina msingi. Sio, umenielewa? Jambo hili mkiona limekuwa sugu, kulipa faini ya milioni 500 sio msingi, FIFA haijakataa. Yaani Boimanda situdanganye, sisi tunafahamu mpira kama yeye. Tofauti yeye yupo kwenye mamlaka, sisi tuko wapi?
Out of mamlaka.
Yes. FIFA hawakatazi. Imekuwa kero, hatuna alternative katika kero, na tunafahamu milioni 200 hawana. Nini tunachopaswa kufanya? Cha kimsingi cha kufanya, tunapokonya pointi. Hivi ukipokonywa pointi mara mbili unaendelea na hilo jambo?
Hapana.
Lakini kwa sababu timu hii kwa sasa watu wengi wenye mamlaka ndio timu yao, hawako tayari TFF kufanya hilo jambo, na utoliona maisha yote. Na ndio maana tuelewane na tukubaliane, ujinga wote katika ligi wanafanya Yanga, ujinga wote kwenye ligi. Swali langu ili hapa lipelekeni sasa, ili tutaenda kujibiana, tulimaliza ligi. Kwa mujibu wa kanuni zinazoendesha soka, sehemu ya ukaguzi ni moja ya kanuni za soka, ndio sio? Mechi ya Simba na Yanga iliyochezwa Isamuyo, Yanga alienda kuwakagua nani kwenye lile holu kule? Mimi nawauliza TFF.
Ah, okay. Sawa.
Mimi niliona wauni wa Yanga wakiondoka na wachezaji wao wakwenda kwenye holu eh. Kwa mujibu wa kanuni za mchezo, ukaguzi ni moja ya kanuni
Na mchezo.
Vipi? Nani alikwenda kukagua? Na walikwenda Yanga peke yao. Sehemu ya uwanja ndo sehemu pekee ambayo inatoa ruksa ya kufanya ukaguzi. Kweli ilikuwa ndani ya uwanja?
Hapana.
Kuwa makini brother. Ndio maana mimi napenda Simba. Mimi sijawahi kupenda uovu. Ndio maana na ikitokea siku Simba wanafanya njoni vya mike, nitakwambia hatuna viongozi. Hujawahi kutokea viongozi weredi kama wa Simba.
Kwa hiyo yote yanayofanyika kumbe yanachagiza na uongozi husika, si ndio?
Ah, ndio. Nyuma ya pazia wapo watu wana mamlaka makubwa. Sasa hapa hatutajani majina. Mimi ukiniuliza nitataja wengine kabisa. Umeelewa eh? Ambao wanaonekana wako front line katika haya mambo. Na anaonekana Karia ni muoga. Angekuwa sio muoga angefanya hayo mambo. Kwa hiyo hii nimekumbusha mwaka jana. Katika malengo mapya tunataka kukabiliana na pia ukiama chumba tukufungeje. Kwenye malengo mapya sasa tunataka kukabiliana na hilo. Yaani tunaleta wachezaji ambao hata usikaguliwe wachome na sindano. Kama Lionel Messi vile unapomuona uwanjani. Ukipewa kumkaba usifumbe macho. Kosa la kufumba macho ameassist au kafunga. Ndio tunachotaka kufanya. Na ndio maana mimi bwana sio muumini sana wa tetesi, utanileta lakini nikusii muda mrefu nioji katika vitu vingine. Sio muumini sana wa tetesi kwa sababu tetesi zinafanya watu kuwa wajinga. Tetesi zinafanya watu wanachukia. Ngoja nikwambie, mimi nimekutana na swali hili moja. Mwaka jana wakati wa tetesi tulitajua wachezaji takriban 4, nikajibu wanakuja. Huyo mtu nilipokutana naye aliniita mbele za watu muongo.
Kwa sababu ulizungumza jambo ambalo
Mimi nimejiona nipo kwenye Simba na kuna watu nawajua, mishangazi rafiki yangu. Umenielewa eh? Kuna watu nawajua, ikanigharimu hiyo ndugu yangu.
Simba ametoa thank you za pamoja kama wachezaji sasa takriban 7. Ndani ya wachezaji wale yupo Musa Pinpin Camara.
Ndio.
Ameachwa. Kwa maana hiyo anabaki Kasali. Pengine wana Simba Kasali anatosha kwa sasa.
Ukweli kwa mahitaji ya Simba Kasali hatoshi, lakini kabla ya kumpa thank you Kasali, muda si upo, toa hao ambao unaona wanawezekana kuondoka. Hata mimi maisha ya Kasali Simba siamini sana. Nadhani maneno haya mkiyatunza siku nyingine mnaweza mkakumbuka. Lakini hatuwezi kukupa thank you kama hatujapata mtu mwingine. Isipokuwa kuna vitu viwili kati ya Kasali na Pinpin. Mimi nawafananisha, ni watu wanafanana. Mimi nataka golikipa awe na vitu vyote katika uwanja. Akiwa na kimoja kimoja ana ni tatizo kwa malengo ya Simba. Kasali ni mzuri man to man, mimi nimemuona anacheza mipira mingi sana. Man to man ni mzuri sana. Kasali ni mjinga pale ambapo anaamini mabeki wake wamekaba. Yaani wewe unakuja na mtu mnakimbizana. Kasali unamfunga kiurahisi kwa sababu anapeleka majukumu kwa beki husika. Kasali ni mbovu kama ndio hivyo cha pili, kama mpira utakuwa unapigwa mbali akaamini kina Lushan Daloki watacheza, yeye ana uwezo wa kucheza. Pimpi Kamara ni mzuri ukipiga mbali. Hata ungekuwa na nguvu kama Messi ana uwezo wa kucheza. Man to man sio mzuri bado, hatuna makipa wote wawili. Kama mahitaji yetu kweli ni klabu bingwa, ni kweli eh?
Klabu bingwa.
Lakini kama ni ligi tu wanatosha. Ila pia nitosheke kusema na niseme siko tayari kusikia kiongozi wowote wa Simba anawekeza kwa sababu ya ligi. Mimi binafsi nitaanza kupinga.
Kwa nini haupendi viongozi wa Simba wekeze kwa ajili ya ligi?
Hapana, hapana. Si, yani si hata tungechukua mara 55, hakuna furaha yoyote tutakuwa nayo kama tutakwenda nusu finali ya klabu bingwa au tutakuwa machampioni wa Nadhani mimi tunaweza tukakesha tena siku tatu hatujalala majumbani kwetu.
Klabu bingwa.
Hilo ndo swala la kulenga.
Sefu, tuseme moja ya msimu ambaye mna bahati klabu bingwa ni msimu ujao, nikasema msimu huu.
Naam. Ndio.
Kutokana na vile vilabu tishio, vilabu ambavyo vilikuwa vinakuzuia mara kwa mara, Al Ahly hayupo.
Ndio. Ndio.
Pengine ni wakati sahihi wa Simba kujitangaza kimataifa. Amejitangaza, lakini kujitangaza kwenda mbali zaidi, nusu finali au finali.
Kwanza nikukumbushe, mimi bana napenda kurudi kwenye kumbukumbu. Mimi kuna watu nawachukia sana katika maisha yangu.
Nani?
Wa kwanza ni mzungu, sasa simtaji kwa jina, wanamchukia sana. Sisi tunaletewa balaa South Africa, tunaletewa balaa, tunachukua chuma 4.
Balaa,
Yeye miongoni mwa watu ambao katika kambi sijui kama walikuwemo, wakawa wanahitilafiana na wenzia, akawa maarufu kule kuliko watu wote. Kama iko shutuma yoyote ilifanywa na Kaizer Chiefs, basi yeye alihusika. Umenielewa sijui? Simba tumekuwa na misimu ya kuuzwa katika mashindano ya klabu bingwa na baadhi ya watu wetu wenyewe ambao tulikuja kuwajua wasaliti baadaye. Sisi tulikuwa tuwe machampion, sisi tunakwenda kumuongoza katika ligi National Ahli. Alafu huyu anaenda kuwa bingwa. Sisi tunaenda kutolewa kipumbavu kabisa. Si umenielewa brother?
Nimekuelewa.
Kanuni za kimpira zinakataa. Mwanzo nilisema mpira science ni namba. Mpira nitumie mfano nikope.
Sayansi ni namba.
Mimi wakati na first inapigwa filimbi naangalia mechi katika kati ya Spain na Ufaransa. Ufaransa ni timu ambayo sijawahi kufikiria kuishangilia na anaichukia, lakini niliamini atashinda.
Kwa nini?
Quality. Alikuwa na wachezaji takriban 15 wa kwenda kuamua mechi, walokuwa benchi na ndani ya uwanja. Lakini timu ya pili ilikuja kwa kuona hawa kweli wana quality, tuishi nao. Unajua mchezo wa mpira mchezo wa ajabu sana. Ukimwandaa mtu katika utayari wa akili na mwili, anaweza kukupa kitu unachokitaka. Huo ndo mchezo wa mpira na ndo kanuni zake. Umenielewa sijui?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo Spain wakajiandaa katika utayari wa akili na mwili. Tuna mtu mmoja tu ndo hatari kuliko watu wote. Ni bwana mdogo, akili zake hazijakomaa.
Nani?
Tusimtumie kama mtu ambaye anakwenda kutusaidia, tumwekeni kama mtu wa kuwajambisha sisi tucheze. Watu wanaingia wavuni mara ngapi?
Mara mbili.
Sisi tulikuwa na kila kitu cha kuwa mabingwa, kila kitu cha klabu bingwa, lakini tulipunjwa na baadhi ya watu ambao ni wanafiki, walikuwa washamba tu, wageni wa mashindano, sijui hawajawahi kuona hela, umenielewa eh? Na huko South Africa kuna vitu vingi. Watu wakaamua kufanya walilofanya, tufanye imepita. Kipindi hiki ambacho unakiona, ndio maana maandalizi yetu ni makubwa kuliko unavyofikiri, kwa sababu kuna siku niliwahi kusema, anarudia maneno ya haki ya kuchukua klabu bingwa kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu nchini yake ya Simba.
Kwa nini Simba na soti vilabu vingine na tunaona vilabu vingine vinashiriki especially Young Africans? Kwa nini wewe umweki mstari wa mbele unamweka Simba?
Ngoja nikuulize swali la kijinga tu, swali tutajibiana hapa. Ukiwa na mke nyumbani alafu mkeo anakupromise wewe na kwenda kwenye shughuli Tabata, alafu ukamkuta mwenge, unamuitaje mkeo? Mpe jina muongo, mwite.
Ah, muongo.
Utamwamini kwenye jambo lolote?
Hapana.
Hasa injinia kaahidi uwanja, hata skaveta hakuna, si muongo, hawezi kuivusha Yanga hata siku moja mpaka aache uongo.
Auone ameanza kuweka vifusi pale.
Wapi?
Pale Jangwani.
Ujenzi wa uwanja unaanzia vifusi kaka.
Seif, kwa kumalizia, Simba inatajwa kama ndo timu yenye wings bora kwa sasa, lakini bado wanatajwa wachezaji ambao wanakuja Simba, ikiwa wengi wao wanatajwa ni mawinga, lakini mawinga kutoka South Africa.
Naam. Ndio. Ndio.
Nini hasa mnaenda kukitengeneza kama wana Simba?
Huyu mmoja ni Kilaka anacheza mpaka namba 10, maanake tunakwenda kupeleka changamoto kwa Kibisawala ili Mpanzu. Tunamletea mtu ambaye Mpanzu akiwa yuko nje yeye atacheza. Huyu mnamuita Trisot nani sijui majina yenu mnayajua nyinyi, Kaleso mnaita.
Kalexa, Kalexa, Kalexa.
Wewe sasa nukuu majina, mimi nitanukuu tu nilichokisikia.
Sawa.
Sababu sio muumini wa vitu hivyo mpaka asaini. Anacheza namba 3, winga ya kulia, ya kushoto na anacheza katikati. Mimi ninachodhani zaidi anakwenda kucheza namba 10 kwa sababu kwa sasa balaa analolifanya Kibisawala, sawa atakiwi kuwa Kibisawala miongoni mwa timu kubwa duniani. Sifa ya kwanza huwa ina wachezaji wawili wenye kaliba ya kufanana au kuzidiana kidogo, ili akipata majeraha huyu huyu anaweza kufanyaje kucheza. Na mpira wa sasa wa modern nadhani midfield sio watu hatari sana kuliko wing. Hata juzi ukiangalia magoli mengi yaliyofungwa na Argentina hayakutokana na viungo wa katikati, ndio Basi nadhani tunapeleka hatari, tunakwenda kufananisha mahitaji ya mpira wa sasa katika dunia na sisi tunachotaka.
Ndio.
Kaka, malengo ya Simba yanazidi vilabu vyote vya ligi kuu. Kama utakompea yale malengo ukaweka kwenye mezani, unaweza ukapata robo kilo. Malengo ya Simba watu wachache ukapata nusu kilo, kwa maana ya tunavyokwenda. Na sisi tumetoka kusema hapa, sisi tumepeleleza tukagundua Mwenyezi Mungu si ndio ametupa nafasi ya kuitetea ile taifa Simba kama klabu. Tutasimama kwa nafasi hiyo.
Ili tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru kwa kunipa muda jamani.
Thank you so much.
Asanteni.